Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah, la ilaha illallah.
هذا وقد
قيام.
وقد استحسن القيام.
قيام.
عند ذكر مولده الشريف.
شريف.
عند ذكر مولده الشريف.
شريف.
عند ذكر مولده الشريف.
صلى الله عليه.
فطوبى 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 لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه ومرماه عطر.
اللهم صل وسلم.
Aya, tumpendeni Allah, Allah, Allah. Wetu Nabii, tumpendeni Allah, Allah, Allah. Aya, wetu Nabii, ayazuiliki nyoyoni mahaba yake amini, yazuiliki nyoyoni, nyoyoni mahaba yake amini. Ametujilia Bwana, Bwana ndiye mpenzi wa nyoyo, ametujilia Bwana, Bwana ndiye mpenzi wa nyoyo, ametuathiri sana, ametuathiri sana, ametuathiri sana, ametuathiri sana, mpenzi wa nyoyo, ametuathiri sana, mpenzi wa nyoyo, Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Ametuathiri sana, mpenzi wa nyoyo, Mtume Muhammad, Mtume Muhammad ametuathiri sana, Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Ametuathiri sana, Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume Muhammad
Ya salam, ya salam.
Ametuathiri sana,
Ya Allah, ya Allah.
Mtume Muhammad, Nyoyo zinofungamana, nyoyo zinofungamana, nyoyo zinofungamana, nyoyo zinofungamana, nyoyo zinofungamana kwa mahaba yao sana,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ilaha illallah.
Inakwenda kukamilika.
Ya salam.
Nikamwambia shehe, hawa watu dua hii uwanjani wameikosa, wanataka wakafanyiwe dua hii madrasani kwao. Shehe akamwambia waite. Anauliza, mnataka dua hii kwa sababu gani? Akamwambia sisi tunataka dua hii kwa sababu madrasa yetu kila mwalimu tunamleta anakufa, kifo chake cha utata, hatuelewi. Tunataka hii dua itubainishie. Shehe akamwambia nendeni kajifikirieni, kama kweli mnaitaka hii dua, kesho njooni.
Allah.
Wazazi wakaondoka, kesho wakarudi tena, wanamwambia shehe, tumekuja. Ambaye mmejifikiria? Anasema tumejifikiria. Mnataka dua isomwe? Wanasema ndio. Shehe anamwambia tena, nendeni mkakae mkajifikirie, mkipata majibu njooni tuje kusoma dua.
Allahu akbar.
Wazazi wanamwambia shehe, mpaka tumeacha yetu tumekuja kwako, tumeshakubaliana, tunataka hii dua, tujue walimu wetu nini kinachoua. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Shehe akamwambia nendeni. Wakaondoka wale bwana. Siku ya tatu akarudi tena. Alipoona tena shehe siku ya tatu akajua ukweli wana nia ya dua, akamwambia, akawapa masharti, tafuteni kondoo. Wale bwana akasema tuko tayari. Nataka 1,300,000, akasema tuko tayari. Gari yangu itieni mafuta na watu wangu waliokuja nao, wakasema tuko tayari. Wakaenda kuchukua ile pesa wakaileta. Lakini wakati wanakuja kuomba dua ifanyike, miongoni mwa wale wazazi walikuwa tayari washamtilia shaka mama mwenye nyumba. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Lakini kumwambia sasa ndio ilikuwa kipengele, unaanzaje?
Ya salam.
Kwa wengine wanasema mwenye nyumba ndio mchawi, wengine wanasema hapana. Kukawa na makundi mawili katika wazazi.
Yalla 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 yalla.
Wakavutana wazazi, wakasema dua itatubainishia nani mchawi wetu. Shekhe anafika pale, uzuri wa bahati, siku aliyowapangia shekhe kwamba kesho kutwa na kuja kuisoma hiyo dua, kesho yake yule mama mwenye nyumba kafungasha virago, anawaambia wapangaji wake, jamani, nimeliitwa shamba, mpunga wangu unaanguka, naenda kuvuna. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Wale wa familia wakasema, wale wana ndugu wote wale wanafunzi wale wazazi wakasema alhamdulillah, dua yetu tutaifanya kwa uhuru, tuliyekuwa tunamtilia shaka anaondoka. Mama kafungasha virago kaondoka.
Allah.
Imefika siku ya dua, shehe anafika na timu yake, dua inaanza kusomwa. Wanaambiwa watu waanze, maana dua kila mmoja atatia nia, mbali na shehe kuatilia nia, lakini wewe mmoja mmoja utatia nia yako. Watu wako kwenye dua, katikati ya dua wanashangaa mlango unagongwa, wanakwenda kufungua mlango, mama mwenye nyumba karejea.
Ya salam.
Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Yale makundi mawili akaibuka tena pale pale. Kundi lile mwenye nyumba mchawi, wakasema dua iendelee. Lile kundi linalohofu wanasema shehe, hii dua basi isitishe, tutafanya siku nyingine. Shehe anamwambia mimi dua nishaianza, na hapa hii dua ikianzwa haikatishwi mpaka imalizike.
Subhanallah.
Wanaotaka dua wakae kwenye dua, wasiotaka dua watoke.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wanatazamana wazazi, wanaangaliana wazazi, wanajiuliza tuendelee na dua tusitishe?
Yalla.
Shehe anamwambia dua tusitishe. Yule mama alipoingia akasema, hii mbona nyumbani kwangu kuna watu wengi hatuambizani, kuna nini? Mtu mmoja kwa kujiosha akasema, mama, tulikuwa tuna dua hapa ya kuwaombea walimu wetu hawa namna walivyokufa.
Allah.
Unajua tena tumemsikia Sheikh Sharifu huyu yupo anafanya dua hii, tukaona bora tumuite hapa ili tufanye dua. Mama anainua shingo, anamuona kweli Sheikh, Sharifu umekuja hapa, alhamdulillah, Mungu kanirudisha kwa maana nilikuwa nakutafuta Sharifu wewe. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Hii dua na mimi nimeiwahi na mimi tena singine, kaa kwenye dua. Watu wasema oho, hapa bwana alishaingia ruba.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Mama tena anakaa tena akatoka, anasema mie dua hii nilikuwa naitaka, nilikuwa nashinda kutafuta Sharifu. Mimi hapa mtaani kote navuma mie mwanga, hapa mtaani mie navuma mchawi. Sasa leo Sharifu umekuja leo na mimi nashiriki dua, utubainishie huyo mwanga. Na hao wanaoniita mie mwanga leo Sharifu wakomeshe leo, tuwaone wanavyobadilika hapa, wakome kuniita mie mwanga. Sema la ilaha illallah.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Na ndio kawaida ya wanga, wanajiamini.
Allah.
Wewe ukimwita mwanga asubuhi saa 6 tayari kwa polisi na kushtaki. Mama vijana kaniita mie mwanga, kumbe mwanga kweli.
Subhanallah, subhanallah.
Yaani wanajiamini kupita kiasi. Basi mama kakaa, Mkononi nia shehe kaambia kila mtu atie kwa siri. Yule mama akasema hata wala sifanye siri mie. Kasimama katikati ya watu kakamata ushenga wako kutoka kuchoma, akaanza, Mungu we Mungu, nimeshika wewe kuchoma unaniona hapa mtaani watu wananitamie mwanga, basi leo Mungu uwadhalilishe, uwaoneshe wao ili wakomeshe. Kama kweli wananitamia mwanga, kama mimi nimefanya hayo, basi Mungu wadhalilishe hao. Mungu nakuomba wewe, watu wote unawaona watu, astaghfirullah, leo tumeumbuka sie leo.
Ya salam, ya salam, ya salam.
Kila mtu anashikilia tumbo lake, anaanza kujililia mwenyewe, kwa leo nimeumbuka mie. Mama anaondoka, anakwenda kwenye moto kama shehe alivyosema, patachimbwa kaburi, hapo palichimbwa kaburi, wanakwenda kuchoma. Wakati anachoma, mama anasema nachoma nafaka hizi kama zinateketea, wananitamia mwanga, wananiona mchawi, na wao wateketee. Akachoma, anamaliza, mama anarudi, watu wanataka kukimbia, wengine wajipa ujasiri, shehe amekomaa na dua.
Allahu akbar.
Mama anarudi, haikupita dakika mbili, anaanza kujikuna miguuni, anajikuna kichwani, anajikuna mgongoni.
Ya salam, ya salam.
Alikuwa kavaa dera, kachukua mtandio kautoa, kajifunga kiunoni kibwebwe mbwa, akachukua mtandio kaanza kuuvuta, kila kilikuna unapotosha, anauvuta, anauvuta, anaanza Sharifu anambia mwache, mwache, ile kila mtandio mabwe, mwache.
Subhanallah.
Mama anakujikuna, kaona ile dera haliji, kama kulikamatia hapa, akalitafua huku huku kule, dela kule. Mama kabaki mtupu na nguo ndani. Wala kwa mwacheni, mwacheni. Mama kaanza mie mwalimu Juma, mwalimu Juma, mwalimu Juma, nimemuua mie. Mimi ndo nimemuua. Mwalimu wa pia, mwalimu wa wapi, mwalimu Muba, wote hao nimewaua mie.
Allahu akbar.
Mimi ndo nimewaua.
Subhanallah.
Mungu we, huko anakimbia kama anachukua bakora vile. Anakimbia huku, anakimbia kule.
Ya salam.
Akawataja walimu wote saba kwamba yeye tukawaua.
Subhanallah.
Alipofika mwalimu wa saba, kamalizia lile dela, kabaki na nguo ndani mbio. Amekimbia breki ya kwanza jalalani, ameishi jalalani siku tatu, kafia hapo.
Allahu akbar. Subhanallah.
Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sema tena la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Tazama ukali wa dua hii, wale wazazi hawakutegemea kwa namna mama alivyojiaminisha, kwa namna mama alivyojinadi, akijiona kwamba iko sawa, kumbe ndo alikuwa mwanga wao anayemaliza walimu wote.
Allah.
Lakini dua ikaenda kumuumbua na ikabainika. Ndio maana tunawaambia dua hii kwanza muwe tayari, kwa sababu watakwenda kudhalilika watu mbalimbali kwenu.
Subhanallah.
Na ubora wa dua hii majibu yanapatikana hapa hapa. Ndio maana tumewaambia hapa, ukiingia kwenye dua simu yako zima. Yaani ile siku ya dua ile, kawaida watu wa mitandao wakiwa na operations wanakuwa na matangazo, wanatuambia ndugu mteja, leo Tigo haitakuwa hewani kuanzia saa 7 mpaka saa 8, samahani kwa usumbufu. Na wewe waambie ndugu zako, tuma message, acha ujumbe, jamani kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 sitakuwa hewani, nitafute kuanzia 11.
Allah.
Unaingia kwenye dua unafanya yako. Kwa nini? Hatutaki katikati ya dua unapigiwa simu babu yako kafa.
Subhanallah.
Katikati ya dua unaambiwa mumeo kagongwa na pikipiki kafa. Tunataka dua iishe, maajabu kayakute baada ya kurudi nyumbani. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo watakaofanikiwa, na niwaambie dua hii hamtoshiriki wote. Sheikh akachagua baadhi ya watu wenye matatizo kweli kweli, wenye ujasiri kweli kweli, hao ndio watakaoshiriki dua. Ukijiona matatizo yako madogo, waachie nafasi wenzio. Ukijiona roho yako ndogo, ujasiri wa kupambana na wanga huna, waachie wenye ujasiri washiriki dua. Kwa Sheikh akachagua watu wachache, akawapa namba maalum ya watu wanaohitajika, wakubwa kadhaa na watoto kadhaa, na ndani ya dua hiyo patakuwa na vitu vinavyohitajika. Nimewambia dua hii kuja kusomewa kwako ni zaidi ya 1,500,000. Mnyama nunua mwenyewe, shamba nunua mwenyewe, na vizagazaga vyote nunua mwenyewe. Ndani ya dua patahitajika nafaka.
Allahu akbar.
Nafaka mnazijua?
Ndio.
Mahindi, mtama, mchele, kunde, uwele, buni, yani zile nafaka nafaka zote unahitajika uwe nazo kidogo kidogo kwa ajili ya kushiriki dua hizo. Panahitajika chumvi ya mawe, panahitajika bukhuru, madawa kadha wa kadha kwa ajili ya kuchoma. Lakini pia kila atakayeshiriki dua hiyo anatakiwa aje na ndimu 7. Ndimu ngapi?
Saba.
Ukijiona umepata fursa ya kushiriki dua hiyo, hakikisha unapata ndimu 7. Lakini pia kila atakayepata bahati ya kushiriki dua hiyo, njoo na sindano 7. Sindano ngapi?
Allah. Saba.
Lakini si hivyo tu, yoyote atakayepata bahati ya kushiriki dua hii, njoo na wembe au viwembe 7.
Allah.
Mnajua kazi yake nini?
Mnajua kazi ya wembe na sindano nini na hiyo ndimu?
Bado watu
Wakati dua inasomwa, ikafika mahala shehe atakwambia kamata ndimu yako, utaikamata kwa mkono wa kushoto. Atakwambia kamata wembe, utakamata wembe mmoja, ndimu moja. Shehe anasoma dua, atakwambia kata. Ule muda wa kukata sasa, wewe ndio unachukua wembe unakata ndimu yako. Kitendo cha kukata, huyo mchawi wako, huyo mwanga wako, huyo mbaya wako, huyo adui yako, mahala popote alipo, huko huko alipo anakatika katika.
kati.
Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Yaani kama wewe ulirogwa kwenu Nyaminywili huko, ukaja hapa uchawi umeupatia huko na aliyekuroga yuko huko, hiyo siku ukitia nia yako kule kule habari nayo. Ukishakata ule wembe unaambiwa usitoe, uache pale pale, unaambiwa kamata sindano, unachukua sindano, shekhe anasoma dua, anakwambia choma. Hapo sasa unachukua ile ndimu yako na ile sindano unachoma katikati. Kitendo cha kuchoma na zile nia zako, huyo mwanga wako, mbaya wako, adui yako, uko huko alipo anachomeka chomeka.
Ya salam.
Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Utaweka pembeni ndimu hiyo, utakamata ndimu nyingine, wembe mwingine na sindano nyingine, mpaka zote saba zinakwenda hivyo. Hapa kwenye kutia nia kukata unatia nia kweli kweli, kwenye kuchoma unatia nia kweli kweli, na mchoma mwanga wangu, na mchoma adui yangu, na mchoma. Ukimhurumia hiyo yako. Ndio maana shehe anasema usiombe akutie nia yeye, akitia nia yeye amekwisha. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Lakini pia nafaka hizi zote unakuwa nazo na zenyewe unakwenda unazitoa.
Yakfi inshallah, yakfi.
Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kwa sababu bado shehe hajatuambia dua hii tunakwenda kuifanya lini. Leo tumwadokeza namna ya kuifanya dua hii. Akishatwambia kwamba lini tunaifanya, tutaendelea kuambia mpaka hiyo siku ya siku ikifika tunakwenda kufanya balaa. Sema balaa.
Bala.
Rudia tena balaa.
Bala.
Rudia tena balaa.
Allah.
Sema patakuwa hapatoshi.
Patakuwa hapatoshi.
Wanga kazi wanayo, wachawi kazi wanayo.
Wanga kazi wanao.
Mgeukie jirani yako mwambie kama ndo bibi yako tunamchinja siku hiyo. Mgeukie jirani yako mwingine mwambie kama ni babu yako tunamwangamiza siku hiyo. Sema la ilaha illallah. Inshallah.
Pacha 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 pacha.
Na
Dakika moja tu.
inshallah.
Siku ya jana watu walipata zawadi ya mafuta ya ukombozi. Subhanallah. Kuna mambo makubwa ambayo yametokea baada ya watu kutumia mafuta haya. Nilikuwa naomba shekhe kwa amri yake utusimamishie watu takriban wanne watupe shuhuda baada ya kutumia mafuta, nini ambacho kimetokea, wameona nini, jambo gani ambalo wamelishuhudia baada ya kutumia mafuta. Tusimamishie watu wanne inshallah, ili watupe shuhuda baada ya kutumia mafuta inshallah.
Inshallah. Watu waliofanikiwa kutumia mafuta jana, kama baada ya kuyapata mafuta ukayatumia ukaona kuna chochote kimekutokea, kitu ambacho pengine hukuwahi, wala usione haya, usione aibu, nyosha mkono wako tukuone, ili watu wajue kwamba mafuta wewe kwa mara ya kwanza kitendo cha kuyagusa tu yamekwenda kusaidia nini kwako. Kama yupo mtu ambaye kaona chochote, usiogope, nyosha mkono wako tukuone mahala ulipo. Nani baada ya kutoa mafuta kaona mama yangu?
Nimetumia mafuta ya shehe. Kwanza nilivyolala nikaota shehe kama vile
Allahu Akbar.
mama akaa kama vile ananisomea.
Ndio.
Alipokuwa ananisomea mimi nikaanza kama vile kupandisha, na mpaka nimefika hapa najisikia vibaya, mimi na moyo wangu unatetemeka.
Subhanallah. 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 Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Haya ni mafuta.
Hayo ndio mafuta ya ukombozi,
Baada ya kutumia umeota hali iko kama hivyo.
lazima yakubadilishe.
Nani mwingine aweze kutupa shuhuda hapo hapo ulipo?
Mwingine kama yupo
Nyosha mkono wako ulete mic, usione aibu.
Mwingine sione haya, hapa tunakwenda kupata ufumbuzi. Mwingine tunakwenda kupata ufumbuzi. Hayo ndio mafuta ya ukombozi, lazima yeye akakomboe familia yako. Mwingine nenda kwa mama pale, nenda kwa mama pale, nenda kwa mama pale.
Nyosha mkono wako inshallah, nenda kwa mama pale
Watu wanaona, hausione haya katika kujiepusha na majanga haya.
inshallah. Ndugu yetu, bibi yangu utatuambia nini ambacho kimetokea baada ya kutumia mafuta. Mpe maiki bibi yangu ili atuambie. Bibi yangu karibu, toa salamu tuambie.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wabarakatuh.
Naam, karibu.
Nilivyotaka mafuta haya, nilivyolala usiku kufikia saa 7 hivi, Nasikia kama vidole vya miguu vinachomoka, vinachoma choma.
Ndio. Ndio. Allahu akbar. Ndio. Subhanallah. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Sema tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Tazama, ili baada ya kutumia mafuta vidole sasa nyakati za usiku vikawa kama vinachomoka. Maana yake hizi ni dalili mbaya ambazo walikuwa nazo, lakini mafuta yamekwenda kufanya maajabu, na katika hali ya namna kama hiyo, ndugu yangu, hutoweza kuhisi tena hali kama hiyo. Sema inshallah.
Inshallah. Yani hapo vitu ndio vinatoka katika mwili wako, mauchafu, maubaya, mauchafu uliokuwa nayo katika mwili wako yanakwenda kuchomoka baada ya kutumia mafuta.
Inshallah. Bibi yangu, bibi yangu, bibi yangu, vipi sasa unajisikiaje baada ya kuamka siku ya leo?
Na rudisha maiki kwa bibi pale. Baada ya kuhisi hiyo hali usiku, ulipoamka asubuhi hali yako ikawaje?
Nilijisikia vizuri.
Alhamdulillah. Allahu akbar. Allahu akbar.
Raha ama sio raha?
Raha sana.
Haya ni mafuta ya ukombozi. Mwingine nyosha mkono.
Shehe, namshukuru shehe, Mungu amjalie.
Alhamdulillah. Amin. Amin. Na mzidi sana kumuombea dua ili Mungu azidi kumuweka.
Amen. Amen.
Na usiogope, endelea kuyapaka mafuta mpaka salama ipatikane inshallah.
Mwingine nyosha mkono. Mwingine tupate walau watu watatu.
Tupate mtu wa mwisho.
Nyosha mkono wako ulete maiki.
Nani mwingine?
Utuambie baada ya kutumia mafuta nini kimetokea, nini umekiona, utuambie upate kutujuza, tujue na sisi tupate faida inshallah.
Na usiogope.
Nyosha mkono wako inshallah. Muda nao sio rafiki. Yalla.
Tuseme la ilaha illallah.
Mama yangu hapa, la ilaha illa Allah.
Yuko wapi?
Sema mama yangu, toa salamu, tuambie nini kimetokea baada ya kutumia mafuta.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Yaani mimi jana nilivyolala baada ya kutumia yale mafuta, nilivyolala usiku sikuota, lakini cha kushangaza mchana leo nimelala,
Ndio. Ndio.
Allahu akbar.
yaani usingizi kabisa wa kufa. Nimeota nyoka, nyoka wa kijani, nikamchukulia mti nianze kumbonda, nilimbonda, nilimbonda, lakini cha kushangaza yule nyoka kichwani huku ni binadamu, chini
Allahu akbar. Allahu akbar.
Subhanallah.
ni nyoka. Kwa hiyo alichokuwa anaongea mimi sikumsikia, sikumuelewa alichokuwa anaongea.
Subhanallah.
Ni binadamu kabisa, lakini nilimbonda, lakini huku anaongea sielewi kitu gani anachoongea.
Allahu akbar. Sema alhamdulillah. Sema tena alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Mama, baada ya kuamka sasa, hebu tuambie mwili wako ulijisikiaje?
Nilipoamka nikawa natetemeka, kwanza naogopa.
Yes salam. Allahu akbar.
Ehe, nikatetemeka kweli.
Ndio.
Baadaye sasa mwili ukakaa sawa.
Allahu akbar. Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Subhanallah. Mama yangu ametupa shuhuda yake.
Allah.
Ya haulillah. Naam. Naona kuna mwingine. Tupatie mic.
Naam.
Asalamu alaikum.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nilivyotumia yale mafuta, kuna mwanangu alikuwa anaingia kidato cha tatu akaji.
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Mama, baada ya kutumia maji unasema kwamba mwili wako hivi sasa ukoje?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri. Sema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Sema tena alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Nani mwingine? Dua za shekhe zimekusaidia vipi? Maji yamekusaidia vipi? Usanga yamekusaidia vipi? Nyosha mkono wako utuambie.
Tayari. Kalima.
Alaikum.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Namshukuru Shehe, siku niloanza kuhudhuria hapa kwenye kongamano, nilivyoanza kutumia maji ya dua yale, nilivyoenda nyumbani kuyatumia, mwili wangu nikajikuta vizuri, kwa sababu nilikuwa mgongo ulikuwa mzito kama nimebeba tofali.
Ndio. Ndio. Subhanallah.
Yaani nikilala hivi, yani nikitembea kila nikijitahidi ninyanyuke hivi nazidi, na nikilala usiku mwili wangu unaniuma vibaya mno, lakini toka nilivyolipata lile dua, yani nalala usingizi mzuri kabisa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Mama yangu, kwa muda gani hilo tatizo limekusumbua?
Kwa muda wa miaka chungu mzima siwezi nikasema.
Miaka takriban zaidi ya 20. Mama anasumbuliwa na mgongo, lakini baada ya kutumia maji tayari mwili wake umerecover na amerudi katika nafasi yake. Takbir.
Allahu akbar.
Nani mwingine anyosha mkono? Mama zangu, naomba tusikilizane kwa makini. Haya siyo maigizo. Sikiliza kwa makini. Haya siyo maigizo, wala hatujamtuma mtu hapa aseme.
Hakika.
Kwa kumlazimisha, hapana. Ila kila mmoja anasema juu ya hali na namna anavyojisikia. Uongo kweli?
Naam.
Nataka niwaulize swali. Hawa wote wanaosema mnahisi kwamba tumewapanga au wanasema kwa nafsi zao? Hawa wanaozungumza mnahisi tumewapanga ama wanasema kwa nafsi zao? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kijana huyu amempa karama na amempa maarifa na ana nguvu, tena ana nguvu mpya. Yaani ana power ya ajabu, ana power ambayo ina uwezo wa kuweza kutenganisha uchawi, majini ambayo kwamba yanakuzonga katika mwili wako. Kwa hiyo kama kuna jambo la aina yoyote, toka ameanza dua siku ya kwanza, lakini maji pia amekupa mafuta, lakini na ule usemi wa jana, kama kuna jambo lolote mama yangu, sikiliza kwa makini, limekutokea, baada ya kukutokea tayari umeona mabadiliko katika mwili wako, nyosha mkono utuambie ni kitu gani kimekutokea ili tuweze kupata faida kwa pamoja. Sema inshallah. Nyosha mkono wako.
Inshallah.
Huku bado hatujaona mwanamume, hatujaona bado. Dada yangu pale, mpe maiki, mpe maiki.
Maiki
Haya sio maigizo. Shekhe hajakuja kucheza na shida za watu. Shekhe amekuja kuwasaidia kwa amri ya Allah tabaraka wa taala. Sema inshallah. Mpe maiki dada yangu huyo.
Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tangu nimeanza dua hili mimi ndo kwanza nimekuja jana saa 12 kasoro.
Ndio. Ndio, mashaallah.
Yaani nilijikuta jana nakimbia nikaja hapa.
Ndio.
Nilipofika hapa hela ya maji sikuwa nayo wala hela ya mafuta.
Allah. Allah.
Nikachukua usembe ule, dua zote nikazifuatiza na nia nikaweka.
Ndio.
Nilipofika nyumbani sasa usiku ule nikaona kiuno kimeniuma sana.
Ndio.
Baada ya hapo nikalala, nikafuata maelekezo yote.
Sawa.
Alfajiri nikaanza kuandaa biashara yangu.
Sawa.
Yaani hiyo biashara nina mwezi nimeanza, yani mpaka sasa hivi nataka nifike mwezi wa pili.
Ndio.
Kwa ukweli wa Mwenyezi Mungu, tangu nimeanza biashara yangu sijawahi kumaliza hata siku moja.
Subhanallah.
Lakini leo wallahi wa billahi, kona yangu mbili ya tatu saa 2 na dakika 45 nyumbani.
Ndio. Tupe habari. Unachelewa, tuambie. Allahu Akbar. Subhanallah. Allahu Akbar. Jamani, shuhuda mnazisikia ama hamzisikii? Na mimi nina ushuhuda wangu. Malizeni nyinyi, nitafuata mimi. Sema la ilaha illallah.
Naam.
Tunataka mwingine, nyosha mkono. Nyosha mkono, tunataka mwingine.
Mwingine yuko wapi? Yule pale.
Mwingine yuko mpe mic.
Yule pale.
Mpe mic, Mungu anachelewa. Mpe mic. Zungumza dada yangu. Sema, jiachie. Wala usio na Sharifu yuko hapa. Hakuna atakaye kuroga, hakuna atakaye kugusa. Zungumza, sema, sema. Hata kama kuna bibi umeona, mtaje tumuone hapa. Tunataka mtaje. Hata kama kuna bibi anandonya, mtaje, mwambie huyu hapa. Kama umeona bibi, yani kama umeona bibi Kigabula hapa, mtaje, usiogope. Tutajie wewe Kigabula.
Salamu alaikum.
Wa salam.
Salam wa barakatuh.
Tangu
Leo tumeshachoka.
juzi ile shari tumwagia maji, alisema wanataka ndoa watoke mbele, nikatoka katumwagia maji. Mi tangu nije huku mwezi wa 4 nilikuwa silali, nimekuja kwa mama, lakini tangu shabu nimwagia maji, nikanua maji nikatumia, na lala usingizi, lakini baba yangu ananiambia na bado
Ndio. Allahu Akbar.
Subhanallah.
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Dada yangu umefaulu, hao hawatakuweza. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Sema tena la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah. Yani walokuambia na bado, maana yake na bado.
Mrudishie maiki dada yangu, bado sijamalizana naye. Leo tumechachuka, mrudishie maiki.
Hakika hakika.
Hivi sasa dada yangu, mwili wako unauonaje?
mwili wangu nauona mwepesi.
Mwili wako unaona mwepesi. Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Mama zangu katika imani ya Kiislamu, kuna watu hapa walikuja katika dua walikuwa hawalali, uongo kweli? Wengine walikuwa wanauma vichwa, uongo kweli? Lakini toka dua zimeanza mnajisikia vizuri, uongo kweli?
Kweli we.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.